Kufunga ni kufanya hivi. Nikisema kitu ambayo hamtaki mnasema tu sha, mnasema tawe, si ndio? Haya, twende twende twende. Ufukara, ufukara, migawanyiko, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, UDA, UDA. Mwenyezi Mungu awabariki.
Umesahau Kasongo. Rudia hiyo ya Kasongo.
Haya, funga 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 funga. Kasongo, Kasongo, Kasongo. Mko chonjo.
Asante Governor, thank you our cousin. Captain Senator kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Mithika Linturi. Makofi.
Harambee! Subukia oye! Subukia mpo? Sasa vile mmesikia viongozi wengine wamesema, nimekuja kuhakikishia pia ya kwamba sisi tukiwa pande ile ya Meru tumesema liwe liwalo, Kasongo ni lazima awe one term president. Tuko pamoja? Awe one term, tumpeleke nyumbani sababu ya wizi, sababu ya ukora, sababu ya usaliti. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, kama vile mmesikia tena, hakikisho kwa Wakenya ni kwamba hatuwezi kubali kugawanya kura zetu za upinzani, na tutawaletea hivi karibuni kiongozi ambaye ataweza kubeba bendera ya upinzani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na msiwe na haraka sana, sababu unajua ni lazima pia tuangalie mtu na rekodi yake, tujue nani mvumilivu, ni nani sio mtu ambaye anaweza tenganisha watu, ni mtu ambaye ataweza kuleta Kenya pamoja, na mtu ambaye pia ataweza kufanya kazi na kila mtu ili Kenya iweze kwenda mbele, Kenya iweze kupata heshima. Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Subukia oye! Harambee! Eh? Hapa ni one term. Hata huko juu ni one term. Basi jamaa ameenda nyumbani. Eh? Kwa hivyo sisi tunamwambia William Ruto, hii timu umesema haina plan. Iko na plan moja kubwa sana. Kwa sababu hii team iko na plan ya kupeleka wewe nyumbani asubuhi mapema tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Ni kweli wananchi wa Subukia? Ni one term. Na tukimaliza hivyo tunasema hivi, kwa sababu William Ruto umeharibu uchumi.